Siku chache baada ya Rais William Ruto kutangaza nia ya serikali yake kufanya mabadiliko katika bodi inayosimamia mikopo ya elimu ya juu, baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wametoa wito kwa rais kutovunjilia mbali bodi hiyo bila kuwa na taratibu za kuendeleza huduma zilizoko.
Helplessness results to helplessness, and that without help, comrades cannot eat. Without help, comrades cannot pay school fees.
We would like to be involved in leadership. We understand UDA has 4 congresses. We request to be an additional congress named Comrades Caucus.
Katika kaunti ya Isiolo, viongozi wanamtaka Rais Ruto alipe kipaumbele suala la gharama ya maisha na bei ya juu ya bidhaa za msingi kama mafuta na unga, pamoja na kushughulikia changamoto ya ukosefu wa usalama kaskazini mwa nchi.
Maji yachimbwe chini, watu waweze kulima na irrigation, kwa sababu mtu akiwa mvua kama hakuna, mtu anaweza lima hata kitu kidogo, mboga zake na nini, na aweze kuendelea.
Kwingineko, viongozi wa vijana wamemtaka naibu rais Rigathi Gachagua asiingilie kazi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Gavana Sakaja amepanga kuondoa magari ya uchukuzi wa umma ya masafa marefu kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, na vijana hao wanataka Sakaja apewe muda wa kutimiza ahadi zake kwa wakazi wa jiji.
Juu yeye sahii ameamua kufanya kazi na kila mtu, hata president wetu niko sure ataamua kufanya kazi na kila mtu. Hata chagua kwa sababu ulikuwa ODM ati sifanyi na wewe ama juu ulikuwa wa nini sifanyi na wewe, sisi wote atatujumisha pamoja.
Mimi kenaweza ambia Gachagua is just simple. Kama anataka kuwa governor wa Nairobi, akuje Nairobi akuwe governor. Awachane na nani? Sakaja. Sakaja is not tribal.
Na wakazi wa eneo la Kenyatta Juja, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu kufuatia kuzuka kwa kundi la watu wasiojulikana ambao hurandaranda mtaani usiku. Wakizungumza baada ya lango lao kuu kuvunjwa, wakazi hao wanataka uchunguzi ufanywe.
They even came today in the morning, broke our gates, and they were threatening that they were also going to cut down, to bring down the gate. So today it was such a bad commotion.
Our security is at threat, and so we are asking those who are concerned to come and help, because sasa tunashindwa, sasa sisi tutafanya nini?
Takriban wagonjwa 600 mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wamenufaika na huduma za bure za upasuaji wa macho zilizotolewa na balozi wa Kuwait hapa nchini. Kulingana na Daktari David Mang'ong'o, visa vya magonjwa ya macho yamekithiri katika sehemu hiyo ya Malindi na wanaitaka serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya magonjwa ya macho.
Whenever I mention Kenya, when I'm in Kuwait, everybody help immediately because they will never forget the people of Kenya and the government and their stand when Kuwait needed them back in the 90s.
Robbie Omondi, K24 Weekendi.